Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari niweze kukuwasilishia yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo, kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Nuhu Kasim Stima. Awali ya yote mtazamaji, tuangazie mukhtasari wake. Rais Samia Suluhu Hassan awataka wananchi wa Kizimkazi kutunza miradi ya maendeleo. Dereva ashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza baada ya kumgonga na kumsababishia kifo mwanafunzi wa darasa la kwanza wilayani Magu. Katika habari za kimataifa, idadi ya watu waliokufa baada ya chombo cha kuwavusha abiria kuzama katika ziwa Kariba nchini Zimbabwe yafikia 44. Naam, mtazamaji, awali ya yote ni kukumbushe, mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuipata taarifa hii ya habari kupitia akaunti ya YouTube ya Mahaasin TV Official Channel na Azam Max App. Tuanze habari za kitaifa kutoka visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wakazi wa Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja na maeneo ya jirani kuhakikisha wanailinda na kuitunza miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa gharama kubwa ili iweze kuwanufaisha wananchi walio wengi zaidi. Taarifa kutoka visiwani Zanzibar inasimuliwa hapa studio na Nuhu Kasim Stima.
Rais Samia amesema miradi ya maji, kituo cha afya na kituo cha mafunzo ya amali iliyojengwa Kizimkazi ni miundombinu muhimu inayolenga kuboresha huduma na kuongeza fursa kwa wananchi. Amesisitiza kuwa wananchi wana wajibu wa kushirikiana na serikali katika kutunza miradi hiyo ili iwe endelevu na iendelee kutoa manufaa kwa jamii kwa muda mrefu.
Kwa miaka mingi eneo hili la kwetu na kusini kwa ujumla tulikuwa tuna shida kubwa ya maji. Kwa hapa Kizimkazi tangi lilijengwa mwaka 1974 ambalo baadaye liliacha kufanya kazi kwa sababu nyingi za kitaalamu. Niwaombe sana kuipenda, kuitunza na kuilinda miundombinu hii. Imesemwa hapa fedha nyingi imetumika, utaalamu mwingi umetumika hapa. Sasa tumetengenezewa, tutunze tusiharibu. Tutunze litufae leo na litufae kesho. Tunajua tulikotoka, tulikuwa na shida kubwa ya maji, leo tumepata ufumbuzi wa maji. Tutunze miundombinu hii na tuwe walinzi sisi wenyewe kwa wenyewe, tulindane kuto kuharibu miundombinu hii.
Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan ameitaka wizara kuhakikisha maji hayo yanawafikia wananchi wa maeneo mengi zaidi kutokana na wingi wa maji yanayozalishwa.
Na kwa uwezo wa tangi hili na chanzo cha maji, maji haya yaende mpaka Kibuteni, mpaka Mtende, kuwe hakuna tatizo la maji. Na ikibidi kama Makunduchi kuna upungufu, basi yatiririshwe yaende huko. Nilikuwa nanong'ona na naibu waziri wa maji hapa, akaniambia wanataka kufanya gridi ya maji ya wilaya ya Kusini. Wamesoma kwa wenzao, tangi moja litakaa mwanzo wa wilaya, tangi jengine mwisho wa wilaya. Nadhani shirikianeni kuhakikisha hilo linatokea, kwamba gridi ya wilaya inajengwa na hilo linatokea. Na ameniambia fedha zote tayari wanazo, kwa hiyo ni utekelezaji tu. Kwa hiyo kwa upande wa utaalamu, shirikianeni na wenzenu wawasaidie gridi ikamilike.
Awali, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema chanzo kipya cha maji Kizimkazi kina uwezo wa kuzalisha hadi lita milioni 2.4 za maji kwa siku, wakati mahitaji ya eneo hilo yakikadiriwa kuwa 500,000 tu kwa siku.
Chanzo chetu sasa hivi kina uhakika wa kuzalisha maji lita milioni 2.4, lakini mahitaji ya maji kwa hapa Kizimkazi ni lita 500,000. Lakini pia tumejenga tenki zaidi ya lita milioni 1. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kizimkazi, hakuna sababu, hakuna kisingizio chochote cha wananchi wa Kizimkazi na wawekezaji kuja kuwekeza hapa Kizimkazi. Hii ni kazi ambayo imefanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na kweli nikiri nikiwa mkuu wa mkoa huu kwamba tulikuwa na changamoto ya maji, lakini mama, umesikia kilio chetu na ndipo ukaelekeza tuweze kuletewa mradi huu mkubwa. Kwa hakika mama, tunakushukuru sana. Na wananchi hawa wameanza kuonja raha za maji yale tunayoyaona kwenye tangi lile kubwa.
Naam, shukrani sana Nuhu Kasim Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Tunarejea Tanzania bara na kutoka hapa jijini Mwanza. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia dereva wa gari aina ya Scania lenye namba za usajili T885 ENK, mali ya kampuni ya Sidco Tanzania, baada ya kumgonga na kumsababishia kifo mwanafunzi wa darasa la kwanza anayefahamika kwa jina la Prosper Yusuf Msafiri mwenye umri wa miaka 7 wakati akivuka barabara katika kijiji na kata ya Kisesa, tarafa ya Sanjo, wilayani Magu. Taarifa kutoka hapa jijini Mwanza, Zuberi Mgaya anasimulia zaidi.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa jeshi la polisi DCP Wilbrod Mutafungwa ameelezea jinsi ajali hiyo ilivyotokea na kupelekea kifo cha mwanafunzi huyo.
Kwa ikiendeshwa na dereva ambaye anaitwa Mdamu Masalu Nyarusila, ana umri wa miaka 40, kazi yake ni dereva na mkazi wa Bariadi. Gari hiyo lori ilimgonga mtembea kwa miguu aliyekuwa anavuka barabara kutoka upande wa kulia mwa barabara kwenda upande wa kushoto mwa barabara hiyo. Aliyegongwa anaitwa Prosper Yusuf Msafiri, ni mtoto mwenye umri wa miaka 7 na ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi iitwayo Wita na ni mkazi wa Kisesa. Ajali hiyo ilisababisha kifo cha mtoto huyo hapo hapo kwenye eneo la ajali.
Aidha, DCP Mutafungwa amesema baada ya tukio la ajali hiyo, vurugu na ghasia zilizuka kutoka kwa wananchi waliokuwepo katika maeneo hayo, ambapo jeshi la polisi lilifanikiwa kudhibiti vurugu hizo.
Baada ya ajali hiyo, wananchi waliokuwepo eneo hilo walihamaki, wakapata hasira na hivyo kuamua kufunga barabara hiyo ili kuzuia shughuli za usafirishaji zisiendelee. Hata hivyo, wananchi hao waliendelea kufanya vurugu na kuweka matuta kwa kuweka mawe barabarani ili kuzuia magari yasipite. Hata hivyo, jeshi la polisi walifika na kuongezeka katika eneo hilo mara moja na kuwadhibiti na kuzidhibiti fujo hizo. Baada ya kuwaelimisha, na wale waliokaidi walitawanywa kwa kutumia mabomu ya machozi.
Akitoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi pamoja na kuasisitiza madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani, DCP Mutafungwa ameelezea hatua nyingine zilizochukuliwa na jeshi la polisi.
Hata hivyo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza limechukua jitihada za kuwasiliana na mamlaka ya barabara, yani TANROADS, kuanza kufanya tathmini na kuona namna ya kuweka matuta kama ambavyo wananchi wameomba. Hatua nyingine ambazo zimechukuliwa na jeshi la polisi ni kukamata dereva wa gari hilo ambaye ameshikiliwa na jeshi la polisi, gari lililosababisha ajali, lakini pia kukagua eneo la ajali na hilo gari limezuiliwa kwa ajili ya hatua za kisheria.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa undani wa taarifa hiyo kutoka hapa jijini Mwanza. Mtazamaji, tunatoka kanda ya Ziwa tunaelekea kanda ya Kusini kutoka huko mkoani Mtwara. Wananchi wa kata ya Msangamkuu, halmashauri ya wilaya na mkoa wa Mtwara wameishukuru serikali kufuatia kuwaboreshea upatikanaji wa huduma za afya katika kituo cha afya Msangamkuu, hatua inayolenga kuwasogezea na kuwawezeshea kupata matibabu kwa wakati bila kulazimika kusafiri umbali mrefu kufuata huduma za matibabu. Taarifa kutoka mkoani Mtwara inasimuliwa na Hilal Sefuriami kutoka hapa studio.
Wakizungumza katika uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa kituo hicho cha afya, wananchi wa kata ya Msanga Mkuu wamesema awali walilazimika kutumia muda na gharama zaidi kufuata huduma za afya katika maeneo ya mbali kama Mtwara mjini, hali iliyokuwa changamoto hasa kwa wagonjwa wanaohitaji huduma za haraka.
Kufikia leo, wallahi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hatukutegemea kabisa kama watu wataraza hapa, watu watajifungua hapa. Washukuru viongozi wote, tunamshukuru Samia Suluhu.
Huduma ya afya ilikuwa na matatizo makubwa sana kutokana na kuanza kuvuka kwenda Mtwara mjini kwenda kutafuta huduma. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa. Lakini sasa hivi kutokana na huduma tumeipata hapa nyumbani tunashukuru, na hiki kituo kuja nyumbani hapa tunashukuru kutokana na karibu sana. Ukifika basi haina tatizo. Unapata huduma nzuri.
Tunayo furaha kupata kituo cha afya kwa sababu zamani tulikuwa tunatembea umbali mrefu kutoka hapa kwenda mjini. Ilikuwa natugharimu, gharama ni nyingi. Tukiwa na mgonjwa kule, maandalizi ya kwenda urudi kwenda urudi, inakuwa gharama ni kubwa.
Akiwa katika ziara ya siku tatu mkoani Mtwara kukagua na kuzindua miradi inayotekelezwa na serikali, Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga amesema serikali inaendelea kusogeza huduma za afya karibu na wananchi ili kuwawezesha kupata matibabu kwa urahisi na kwa wakati.
Sisi matamanio yetu ni kuboresha huduma za afya kwa ajili ya wananchi wetu. Afya ni tofauti na kitu kingine chochote. Maradhi hayagongi hodi wala hayakushtui kwamba sasa nakuja jiandae kuumwa, yanakuja kwa dharura. Kwa hiyo jambo linalokuja kwa dharura lazima liwe limeandaliwa matayarisho mazuri. Wananchi sisi tunapenda kuona wanashiriki katika majukumu yao ya kiuchumi. Tunaweka miundombinu ya afya ili mwananchi akiumwa huduma za afya ziwe karibu, atibiwe vizuri sana, aendelee na shughuli zake, aimarishe uchumi wa familia yake na uchumi wa taifa lake.
Aidha, Waziri Judith Kapinga amesema serikali iko mbioni kuendeleza ujenzi wa kituo cha afya cha Msanga Mkuu kwa awamu ya pili ili kukamilisha baadhi ya miundombinu iliyobaki.
Kwa hiyo niwaahidi ndugu zangu wa Msanga Mkuu, tutaendelea kuboresha hapa huduma ili muendelee kunufaika na mambo mazuri yanayotekelezwa na serikali yenu ya awamu ya sita. Na hataishia tu kwenye masuala ya afya, iko mipango mizuri ambayo sisi tumeipanga kwa ajili ya wananchi. Mkataba wetu sisi viongozi na wananchi ni maendeleo, hakuna kingine zaidi ya maendeleo. Tunahakikisha tunafikisha huduma, hatuji kwa maneno, tunawapenda kwa vitendo, kwa kuwaletea maendeleo.
Mradi huu tulikuwa tunaulilia kila siku. Leo tumepata mradi huu. Naomba tutoe shukrani na tuwe na watu wa shukrani kabisa, kwa sababu mradi huu unaenda kuendelea.
Uzinduzi wa kituo cha afya Msanga Mkuu umefanyika katika siku ya tatu ya ziara ya Waziri Kapinga mkoani Mtwara, ambapo pia ametembelea miradi mbalimbali katika majimbo ya Nanyamba, Mtwara mjini na Mtwara vijijini.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Mtwara. Mtazamaji, tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa kwingineko kutoka huko mkoani Tanga, mradi wa maji wa miji 28 unaotekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu 2026 na kuanza kunufaisha wananchi wa wilaya za Handeni, Muheza, Pangani na Korogwe. Taarifa kutoka mkoani Tanga inasimuliwa na Zuberi Mgaya.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya Handeni Salum Nyamwese wakati alipofanya ziara ya kutembelea na kukagua ujenzi wa mradi huo pamoja na chanzo cha maji yatakayotumika kwenye matanki ya kutiririsha maji kwa wakazi wa maeneo hayo.
Leo tumepita kwenye eneo la chanzo au tunasema dakio la maji pale Mswaa katika wilaya ya Korogwe, lakini tukapita kwenye sehemu ya chujio au WTP, sehemu ya kutibu yale maji kuja kufikia kuanza kusambazwa kwenye matenki yetu. Na hapa leo tuko kwenye tenki letu la kwa Matuku ambapo ni tenki lenye uwezo wa kupokea maji kiasi cha lita 800,000 kwa mara moja. Na hapa maji yatapampiwa sasa kwenda kwenye matenki mengine ambayo yanafikisha mpaka halmashauri ya mji wa Handeni.
Akielezea lengo la ziara hiyo, DC Nyamwese amesema mradi huo umefikia asilimia 86 katika utekelezaji wake kufuatia kazi inayoendelea kwa mkandarasi anayetekeleza mradi huo.
Lengo na madhumuni ya ziara hii leo ni kuona kwanza maendeleo ya mradi ambao tumepita, tumeridhishwa kutokana na ratiba tuliyopita mara ya mwisho au ziara tuliyopita mara ya mwisho. Sasa hivi tumeona kweli kazi inafanyika na mkandarasi ametuambia mradi umetimizwa kwa asilimia 86. Kazi zilizobakia ni kazi za kuweka kuta kwenye maeneo ya mradi, Lakini pia kufanya zile kazi za umeme. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, vifaa vingi vya umeme vimeshalipiwa na vimeshakuja nchini hapa. Kulikuwa kuna changamoto ya kupata msamaha wa kodi, lakini Wizara ya Fedha kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania na Wizara ya Maji ziliweza kushirikiana kwa haraka na tumeweza kupata misamaha hiyo ya kodi. Vifaa hivyo vipo, tumepita kwenye miradi hii, tumeona pampu zimewekwa.
Katika hatua nyingine, DC Nyamwese ameelezea matarajio ya mradi huo kufuatia ahadi zilizotolewa na mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa mradi huo.
Ahadi ambayo tumepewa, tunatoka leo kwenye ziara hii mwezi wa 8 leo, kufikia tarehe 31 mwezi wa 10 maji yatakuwa yamefika katika maeneo yetu. Kwa hiyo tutoe rai kwa wananchi wa wilaya Handeni, Korogwe, Pangani na Muheza kwamba tuwe watulivu, mradi wetu unaendelea vizuri na tutarajie kupata maji hayo safi na salama kwenye mabomba yetu kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 10. Na wakandarasi na HTM wametuhakikishia hilo na sisi hatuna wasiwasi nao.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunaendelea kusalia mkoani Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian amewataka wananchi mkoani humo kujiandaa kwa fursa za kiuchumi zinazotokana na utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa katika mkoa huo, ikiwemo ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda. Nuhu Kasimu Stima ana masimulizi kamili ya taarifa hii.
Balozi Dr. Batilda Burian ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wakazi wa kijiji cha Kweisewa, wilaya ya Korogwe, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo.
Bomba la mafuta limejengwa, tunategemea litakamilika mwezi ujao, na hii ni bomba kutoka Uganda, imepita mikoa 8 mpaka ikafika Tanga na inafika hapa. Tumejenga, Mheshimiwa Rais ametoa katika mradi ule, imejengwa gati au tuseme jeti la kwenda sasa mafuta yakija yale malighafi ya mafuta kutoka Uganda. Meli zinakuja kubwa zinaingiza mafuta kupitia bandari yetu ya Tanga. Lakini sasa kama itoshi, juzi Mheshimiwa Rais amewezesha kupatikana kwa fedha kwa kushirikiana sasa na wenzetu wa Uganda, tunaenda kujengewa kiwanda kikubwa kabisa cha kuchakata na kusafisha mafuta East Africa na kati. Hakutakuwa na kiwanda kikubwa kama hicho.
Aidha, RC Burian ameelezea fursa nyingine za kiuchumi zilizopo mkoani humo ikiwemo mazao ya kilimo pamoja na ujenzi wa kiwanda kikubwa cha sukari ambacho kitazalisha fursa nyingi za ajira kwa wakazi wa mkoa huo.
Tumeanza kuona wenzetu wanaochimba graphite zinaanza kupelekwa. Lakini sasa na sisi Tanga tukaambiwa nyinyi ndio mtakuwa bandari ya kusafirisha mizigo ya mazao. Wenzetu wa Kilimanjaro huko wanaleta kahawa inapita hapa. Sasa fursa hii ya kuwa na kiwanda cha sukari kikubwa cha viwanda ambacho kinajengwa sasa, na bahati nzuri huyu anayejenga sio anaanza kujifunza, ana kiwanda Kagera, kiwanda Morogoro, anajenga na kiwanda hapa Tanga.
Akitilia mkazo kwa wakazi hao kujiandaa kwa fursa hizo za kiuchumi, RC Batilda ameelezea mipango ya serikali katika kutanua uwezo wa bandari ya Tanga ili kuufanya mkoa huo kunufaika na jiografia yake.
Endelee kutumia bandari, fursa hii ya uchumi wa kijiografia kupitia bandari yetu ambaye ni bandari ambayo ina uwezo mkubwa. Sasa hivi tuna magati mawili. Mheshimiwa Rais ameshatoa budget, tutaanza kujenga magati mengine mawili, lakini kwa kusudia tufike matatu. Lakini kwa mpaka tumalize mpaka 2030 kuna mipango tena ya kuongeza magati, kwa sababu tuna eneo kubwa Mwambani inatosha kujenga gati 10. Kwa hivyo Tanga itakuwa na uwezo mkubwa kuliko hata bandari ya Dar es Salaam. Sasa kujiandaa sisi Wanatanga ni kuona sasa fursa zinazokuja hazitupiti.
Asante sana Nuhu Kasimu Stima kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Tanga. Mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunarejea visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Wizara ya Afya Zanzibar imesema kukamilika kwa mwongozo wa uendeshaji wa mfumo jumuishi wa urejeshaji na usafirishaji wa sampuli za maabara mnamo mwaka 2025 ni hatua muhimu katika kuimarisha mfumo wa ukusanyaji, uhifadhi na usafirishaji wa sampuli za maabara kutoka katika vituo vya afya Unguja na Pemba. Taarifa kamili anasimulia Hilal Sefuriami.
Akizungumza katika warsha ya uandaji wa taratibu za uendeshaji wa kawaida za mfumo wa urejeshaji na usafirishaji wa sampuli za maabara, mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Mariam Seif Hamed ameonya dhidi ya makosa yanayoweza kujitokeza katika hatua zote za uchukuaji wa sampuli.
Madhara yanaweza kupelekea kwanza kuharibu ule ubora wa sampuli yenyewe na ikapelekea kushindwa kufanya uchunguzi ambao umekusudiwa. Lakini pia kuna hatari ya kusambaza magonjwa. Lakini pia ikiwa hakuna mfumo madhubuti wa kusafirisha hizi sample au wa kuzikusanya, ina maana hata taarifa ambazo zinapelekwa zinaweza zisiwe sahihi, na tunaelewa taarifa ikiwa haziko sahihi zinaweza likapelekea tatizo kubwa. Tutumie utaalamu wetu kwa maana kwamba kinachokwenda kutengenezwa kitatusaidia sisi wenyewe pamoja na jamii ya Zanzibar kwa ujumla.
Katika kuhakikisha sampuli zinapatikana katika vituo vya afya, zinasafirishwa kwa usalama na kuchunguzwa kwa wakati, serikali imeingia makubaliano na shirika la Posta Tanzania na CIHEB.
Mwanzo kabisa sampuli zilikuwa zinasafirishwa. Ina maana ikitokea sampuli ya maradhi ya mlipuko anapewa tu mtaalamu, kwa sababu hatuna mfumo rasmi. Kwa hiyo mtaalamu anazisafirisha kwa kupewa nauli. Lakini kwa sasa hivi kwa bahati nzuri kuna shirika la CIHEB watasapoti namna ya usafirishaji wa sampuli kwa kuwashirikisha shirika la Posta Tanzania. Kwa hiyo kwa bahati nzuri shirika la Posta wameingia makubaliano na Wizara ya Afya na mkataba wao umeshatoka, last week wameupata. Kwa hiyo tutashirikiana nao katika usafirishaji wa sampuli.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa sekta ya afya walioshiriki warsha hiyo wameshauri utayari katika kugundua na kuchukua hatua za kukabiliana mapema na magonjwa kutokana na mwingiliano mkubwa wa watu duniani unaosababisha magonjwa kuvuka mipaka kwa urahisi.
Ugunduzi wa mapema si surveillance peke yake, lakini kikubwa ili kutubainishia kwamba sisi tuna ugonjwa au hatuna ni uwezo wetu wa uchunguzi wa sampuli zinazoletwa kwa ajili ya kuconfirm au pathogens ambao ni priority kwenye global ambayo yanaweza ika affect au ina support implementation ya HR kwa ajili ya usalama wa ndani ya nchi kwa ujumla. Na hii it really requires immediate and rapid detection. Kwa hiyo ili kuwa na mifumo kama hiyo ni lazima tuwe tuna utaratibu mzuri wa uchukuaji wa sampuli, kuzisafirisha na kuzigundua kwa mapema.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Napoza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Nuhu Kasim Stima ambaye atarejea na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki nami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Nuhu Kasim Stima kwa upande wa habari za kimataifa.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa.
Idadi ya watu waliokufa maji baada ya chombo cha kuwavusha abiria kuzama katika ziwa Kariba nchini Zimbabwe imefikia 44, ambapo idadi hiyo imeongezeka baada ya miili zaidi kupatikana kufuatia operesheni ya uokoaji inayoendelea. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa chombo hicho kilikuwa kimebeba abiria wengi kupita kiwango kilichoruhusiwa, na wakati kilipozama ni kutokana na upepo mkali uliovuma ziwani. Kulingana na polisi nchini Zimbabwe, kivuko hicho kilichozama Jumanne kilikuwa na uwezo wa kubeba watu 90. Licha ya hilo, inaaminika kuwa kilikuwa kimewabeba zaidi ya watu 120 na watu 67 wameokolewa na kupelekwa katika shule ya msingi iliyogeuzwa kuwa kituo cha huduma za dharura kwa ajili ya matibabu na msaada. Kwingineko, uchambuzi mpya wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula duniani WFP unaonyesha kuwa mfumo wa hali ya hewa wa El Nino unaozidi kuimarika kwa kasi unatarajiwa kuzidisha kwa kiasi kikubwa ukosefu wa usalama wa chakula katika baadhi ya nchi zilizo katika hali hatarishi zaidi duniani hadi mwaka 2027. Hali hiyo imeifanya WFP kuongeza juhudi za kujiandaa na kukabiliana na dharura, kwani athari za awali tayari zinaanza kuhisiwa katika maeneo yaliyo mstari wa mbele wa njaa duniani. Onyo hilo linakuja wakati mashirika ya hali ya hewa ikiwemo idara ya hali ya hewa ya Kenya KMD yakifuatilia kwa karibu kuongezeka kwa kasi kwa mfumo huo wa hali ya hewa katika bahari ya Pasifiki ya Kitropic, na wataalamu wa utabiri sasa wamebaini uwezekano wa asilimia 81 kwamba El Nino ya mwaka 2026 itakuwa na nguvu kubwa sana na nafasi ya asilimia 97 kwamba athari zake zitaendelea hadi miezi ya kwanza ya mwaka 2027. Katika eneo la Afrika Mashariki, mfumo huo kwa kawaida huleta hatari kubwa ya mvua kubwa na mafuriko, huku katika maeneo mengine ikiwemo sehemu ya kusini mwa Afrika na Asia inaweza kusababisha ukame wa muda mrefu. Tukio la sasa linatarajiwa kufikia kilele chake kati ya Septemba na Disemba 2026, lakini athari zake baadaye katika mavuno, mifugo, usambazaji wa maji na miundombinu zinatarajiwa kuendelea kujitokeza katika mwaka mzima wa 2027. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, serikali ya Uingereza imeingiwa na wasiwasi kwamba kuendelea kwa usumbufu wa usafirishaji wa meli kupitia mlango bahari wa Hormuz kunaweza kudhoofisha zaidi ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo mwakani. Makadirio ya ndani ya hazina ya Uingereza yanaonyesha kuwa iwapo usumbufu huo utaendelea hadi mwisho wa mwaka, ukuaji wa pato la taifa unaweza kushuka hadi asilimia 0.3 mwaka 2027. Maafisa wa hazina wamewasilisha tathmini hiyo kwa waziri mkuu, huku serikali ikisema inaendelea kujiandaa kwa matukio mbalimbali yanayoweza kujitokeza. Hata hivyo, serikali imeonya kuwa makadirio ya ukuaji wa asilimia 0.3 yanatokana na hali mbaya zaidi kuliko ilivyotarajiwa na si utabiri wake wa msingi. Tathmini hiyo inakuja wakati uchumi wa Uingereza tayari ukikabiliwa na ukuaji dhaifu na maafisa wanatarajiwa kufuatilia kwa karibu takwimu mpya za pato la taifa ili kubaini athari za mzozo huo kwa uchumi. Vita vya Mashariki ya Kati na mzozo kati ya Marekani na Iran vimesababisha kupanda kwa bei ya nishati na kuvuruga kwa kiasi kikubwa usafirishaji wa meli kupitia mlango bahari wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Stima.
Asante sana Nuhu Kasimu Stima kwa wale ambao umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Rais Samia Suluhu Hassan awataka wananchi wa Kizimkazi kutunza miradi ya maendeleo. Dereva ashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza baada ya kumgonga na kumsababishia kifo mwanafunzi wa darasa la kwanza wilayani Magu. Katika habari za kimataifa, idadi ya watu waliokufa baada ya chombo cha kuwavusha abiria kuzama katika ziwa Kariba nchini Zimbabwe yafikia 44. Naam, na kwa nukta hiyo mtazamaji, ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, ulikuwa nami Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania yaliletwa kwenu masimulizi na Nuhu Kasim Stima. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.